Nilivyoahidi kwamba leo tutaanza kuangalia eneo la mawasiliano kati yetu sisi na Mungu. Kama utakumbuka, nilisema Mungu anapotaka kuachilia nguvu zake kwa awamu nyingine tena ya uamsho, jambo la kwanza anataka arudishe mawasiliano ya kibinafsi kati ya mtu na yeye, baba na mwana. Amen. Na kisha kurudisha utendaji wa karama zake ndani ya kanisa. Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yesu mchungaji mwema anaongea sifa za kondoo wake, anasema kwamba kwanza wanaisikia sauti yake, wanao uwezo wa kusikia na kujua ya kwamba sauti inayowasemesha si sauti ya mawazo yao wala si ya mgeni, bali ni sauti ya Bwana. Wana uwezo wa kupambanua miongoni mwa sauti nyingi zinazosikika, basi wana uwezo wa kupambanua kwamba hii ni ya kwangu, mawazo yangu, hii ni ya adui, hii ni ya watu, lakini hii ni ya Bwana wangu. Unaonaje baba yako wa mbinguni, unaendaga mbele zake, unaongea mwanzo mwisho, hakuna anachokisema tangu umeokoka mpaka leo? Au anaongea na huelewi kama ameongea. Mahusiano ya aina hiyo yanaboa. Mungu wetu ameturuhusu kama baba, tunaingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni kusema na baba yetu. Anatupenda sana. Neno la unabii ni uthibitisho wa kile ambacho tayari kwenye mahusiano yako na baba yako umeshakijenga na kukielewa. Haleluya! Mungu anataka wewe ndio uwe nabii wa kwanza wa maisha yako. Wangapi wanaamini hiyo? Kwamba wewe ndio prophet wa kwanza wa maisha yako. Kabisa. Mimi maisha yangu natabiriaga mwenyewe. Akija mwingine kunitabiria aje athibitishe kile ambacho tayari Mungu amesema na mimi. Na sauti ya Mungu, ndugu zangu, ni rahisi mno kuisikia, wala sio ngumu sana, wala sio siri sana. Mungu anasema nasi kwa namna nyepesi sana, isipokuwa tu hatujaweka umakini kwenye kumsikiliza na kumwelewa. Mara nyingi sauti ya Mungu inapokuja, inakuja kufunua. Atasema na wewe jambo ambalo hakuna aliyekuambia, sikio halijasikia, sio kwamba umeona, wala moyoni halikuwemo. Hata kama jambo hilo ulikuwa unalifahamu na Mungu akalisema kwako, atalisema kwenye kipindi ambacho hata kama ulikuwa unalifahamu, kwa kipindi kile anasema na wewe haukuwa unaliwaza, na anapolileta linakuja kwa nuru nyingine. Watu wa Mungu, tufahamu kwamba ni kiu na shauku ya Mungu wetu kusema na watu wake. Anapenda mawasiliano na watu wake. Kila wakati anapenda aseme nasi, asubuhi, mchana, jioni. Na Mungu husema nasi kupitia maeneo yote matatu yanayotengeneza mtu: kupitia roho zetu, kupitia nafsi zetu na kupitia miili yetu. Amen. Tuanze na eneo la kwanza. Ni namna gani Mungu anawasiliana nasi kupitia nafsi zetu? Nafsi ni nini? Nafsi ni sehemu ya mtu inayoundwa na vitu vifuatavyo. Moja, mawazo au fikra au akili. Hiyo ni moja. Jambo la pili ni utashi kwenye matakwa yako. Jambo la tatu linalounda nafsi ni hisia. Katika maeneo yote haya matatu Mungu ana namna anasema nasi. Mawasiliano ni wewe unasema na yeye anasema, yeye anasema na wewe unasema. Amen. Na ukiwa na mahusiano hayo na Mungu, wokovu kwako utakuwa ni wa baraka, utakuwa ni wa furaha, Maombi kwako yatakuwa ni kitu unachokimbilia, maana unajua naenda kusema na Mungu anasema. Sema amina iliyoshiba. Na kama Mungu ana uwezo wa kusema nasi kupitia mawazo, fikra au akili zetu, na sisi pia tunaweza kusema naye kupitia mawazo, fikra au akili zetu. Kama Mungu anasema nasi kupitia utashi wetu, na sisi pia kupitia utashi wetu tunaweza kusema naye. Na kama Mungu anasema nasi kupitia hisia zetu, na sisi pia hisia zetu zinaweza kusema naye. Kuna namna Mungu atakuona hisia zako na zikafanya mawasiliano naye. Hivi mnanielewa ninachokiongea? Na kwenye eneo hilo ndio eneo ambalo huwa linanasa mawimbi ya Roho Mtakatifu na uwepo wa Mungu kwa haraka sana. Hisia. Ni namna gani Mungu anasema nasi kupitia nafsi zetu? Kwenye kipengele cha kwanza cha nafsi, yaani kupitia akili au mawazo yetu au fikra zetu. Namna ya kwanza ambayo Mungu anasema nasi kupitia mawazo yetu ni kitu kinaitwa wazo la ghafla au mtiririko wa mawazo. Hii huwa inatokea pale ambapo unatafakari juu ya jambo fulani ambalo unahitaji ufumbuzi wake. Unawaza juu ya biashara yako, na katikati ya kuwaza na hiyo sintofahamu, ghafla kuna wazo linaingia kwenye ufahamu ambalo haukuwa nalo zamani, au hujamsikia mtu analiongea hapo pembeni, na wazo hili huwa linaambatana na mguso fulani na linakupa kuona jambo lile kwa nuru fulani ambayo ulikuwa hujaiona. Mungu anasema na wewe mara kwa mara, kila wakati, lakini unafikiri ni mawazo yako, na Roho Mtakatifu akiona haujali, hauzingatii, baadaye ile sauti inaondoka, haupati tena mfumo huo wa mtiririko wa mawazo. Kumbe kuna uwezekano kwa mawazo ya moyo wako ukasema na mbingu zikasikia. Na ndio maana Mungu alisema kabla hawajaomba nitajibu. Amejibu saa ngapi? Aliona wazo lako la hitaji. Na ndio maana nimeambia watu mara nyingi, jifunze mawazo yote ya kinyume yajibu kwa mawazo yaliyokaa sawa sawa. Mawazo negative yajibu kwa mawazo positive. Yakija mawazo ya kushindwa yakatae, yajibu kwa mawazo ya ushindi. Wazo la kimungu huwa linadondoka linakupa nuru, lakini huwa limekaa katika hali ya upole. Hata kama lina msisitizo, linakupa nafasi ya kupima. Namna ya pili ambayo Mungu anasema nasi kupitia mawazo au akili zetu ni kitu kinachoitwa picha za akilini. Roho Mtakatifu hutumia picha za akilini kama njia mojawapo ya kuwasiliana nasi kupitia mawazo yetu. Mwanzoni picha hizi huwa zinaweza kuwa kama still picture au snapshot za mgando. Inakuja picha ambayo inaongea, ni picha iliyotulia, lakini ndani yake ina ujumbe. Jamani, tujifunze kumshirikisha Mungu kwenye mambo yetu. Hebu nisikie amina ya watu wanaonielewa mahali hapa. Mtu mmoja akaniambia njia ya tatu ambayo nataka niongee hapa, kumbukumbu ya ghafla. Kuna wazo la ghafla, picha za akilini na kumbukumbu ya ghafla. Huyu bwana yeye anatembea sana kwenye neno la maarifa, akasema mara kadhaa imemtokea anakuta akigonganisha macho na mtu fulani anakumbuka kitu fulani, labda akigonganisha macho na mtu pa anakumbuka ajali fulani, anajua Mungu anasema naye kwamba huyu mtu kuna ajali mbele yake, anamwita, anaomba naye, anavunja hiyo roho ya ajali. Unamwangalia mtu ghafla unakumbuka harusi fulani iliyofana sana, unamuuliza, ndugu, unatarajia kuoa hivi karibuni? Niambia, umejuaje bwana? Niambia, naiona harusi yako itakuwa kubwa sana. Kuna kumbukumbu Mungu ameileta kama connection ya kukuunganisha na tukio la huyu mtu. Wapentekoste bado tupo eh? Kwa nini? Biblia inasema Roho Mtakatifu atawakumbusha, ni mojawapo ya kazi zake. Kwa hiyo anaweza akatumia kumbukumbu fulani kusema na wewe, kukufikishia ujumbe fulani ambao anataka uupate kwa wakati huo. Na kuna watu mko tayari hapa, kuanzia ninavyoongea haya maneno, Kuanzia usiku wa leo na kuendelea, mtaanza kuona haya yanatokea kwenye maisha yenu kwa namna isiyo ya kawaida. Nina uhakika na Mungu ninayemtumikia. Namna ambavyo Mungu anasema nasi kupitia akili au mawazo au fikra zetu, namna hizo tatu nimezisema. Na ya pili, sehemu ya pili ya nafsi ambayo Mungu huitumia kusema nasi ni kwenye utashi wetu. Naomba useme utashi. Nimesema kwenye utashi ndipo kwenye eneo ambako ndoto zinajengwa. Unataka nini maishani? Umechagua mwelekeo gani? Kama ni mwanafunzi, umechagua kwenda ati, kwenda sayansi, unataka uwe nani? Sijui nataka niwe daktari, niwe mwanajeshi, niwe pilot. Ni kwenye utashi, mahali ambako ndoto zinajengwa kwenye nafsi. Sasa Mungu anasemaje? Anazungumzaje na watu kupitia utashi wao? Ziko namna kama mbili tatu, niziguse kwa haraka tukamshukuru Mungu. Njia ya kwanza ambayo Mungu huitumia kusema na watu kupitia utashi ni mzigo wa ndani. Naomba useme mzigo wa ndani. Mungu hutumia njia hii ya mzigo wa ndani kusema na mtu kwenye utashi wake ili kumjulisha jambo ambalo yeye Mungu anataka mtu huyo alifahamu. Mzigo huu huwa unaambatana na msukumo wa ndani, huwa unaambatana na ushawishi wa ndani. Mara nyingi Mungu ametumia hii kutambulisha watu huduma zao. Nimewaambia watu kanisani, usihangaike sana kujua huduma yako, angalia moyoni una mzigo wa kufanya nini. Basi una mzigo wa kufanya nini? Umeshikwa na maombi, wewe ni mwombaji. Una mzigo kila ukiona kundi la watu unajisikia ningewaambia kitu hawa, wewe ni mwinjilisti. Unajisikia kusukumwa kuandaa somo ukalipangilia kichwa cha habari 1 2 3, wewe ni mwalimu. Una mzigo wa kuchunga, wewe ni mchungaji. Rahisi namna hiyo. Mzigo wa ndani. Kwa nini Mungu anaweka mzigo kwenye utashi? Ili iwe sehemu ya ndoto zako.